Tukuambie tu ni kampa kampa tena, na hapa tunaondoka zetu direct, tunaenda zetu kwenye story nyingine asubuhi ya leo ndani ya Kampa Kampa Tena. Asubuhi ya leo kwenye Kampa Kampa Tena direct tunaanguka kwa Simba Sport Club, ambapo hapa Simba wanakutana na Pamba Jiji. Yuko hapa Fadlu Davids akizungumza, lakini pia yuko hapa Ahmed Ally akizungumza kuelekea katika mchezo huo. Fadlu Davids, tuambie tathmini yako baada ya kukitazama kikosi chako kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Our preparations have gone well. Our internationals have come back today.
Maandalizi yamekwenda vizuri, michuano ya kimataifa imemalizika na wote tumesharudi kambini leo.
So we have everybody back, and it's a match we have to win.
Nguvu yetu kubwa tunawekeza kwa ajili ya kupata ushindi kwenye mchezo wetu muhimu unaofuata.
So, he's done well, and like so has Salim.
Aishi Manula amecheza vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa kama vile ambavyo pia hata Ali Salim naye pia amekuwa akifanya kwenye timu hii ya taifa, na Kamara pia amecheza vizuri kwenye michuano hii.
He played for the national team as well, and Kamara has been doing well also. It's competition, and the best player will play. Yeah, he will be part of.
Kwa hiyo mchezaji bora ndio atacheza, lakini kwa sababu wote wapo kwenye kikosi cha Simba, kwa hiyo kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza.
Everybody will be part of. Everybody will get a chance. Everybody minimum of the squad. And when that time comes, we will give him the chance. Joshua Mutale is still out.
Muda utakapofika utamwona naye pia akicheza.
Kagoma is still out.
Wachezaji watakaokosekana ni Mutale, bado hayupo vizuri, lakini pia Kagoma.
Those are the two main injuries. Yeah, Bravo is an important match, but our focus is...
Kiukweli mchezo dhidi ya Bravo ni mchezo muhimu, lakini kwa sasa nguvu yetu yote tunaiwekeza kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Pamba.
Yeah, Bravo is an important match, but focus is still now at the moment fully to the league.
Utakapoisha huo, basi tutajipanga kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Bravo.
Once this match finishes, then we will focus on the CAF.
Yes, huyu ni Fadlu Davids akizungumza ndani ya Bao la Asubuhi kuelekea katika mchezo huo. Shisano, ni mchezo ambao unauona ukiwa na matarajio mengi kwa Pamba Jiji. Matarajio na maombi ambao wanayafanya Pamba Jiji, tungekuwa tumewekewa kwa video hapa, tungekuwa tumewaonea huruma kidogo, lakini mwisho wa siku ni mchezo wa mpira wa miguu na vitu vingine lazima viendelee. Simba ikicheza mchezo huu inaweza kupata kitu kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho.
Sure, kwa sababu mchezo wao wa shirikisho unatanguliwa na mchezo wa ligi ambao mimi naamini kuna vitu ambavyo mwalimu anaweza kuvichukua kama sehemu ya marekebisho na maboresho kuelekea kwenye mchezo wake unaokuja dhidi ya Bravo.
Bravo.
Ukiangalia kwenye mechi za ligi utofauti upo kwa maana ya intensity ya michezo ya ligi na michezo ya kimataifa, lakini uhalisia ni kwamba kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi mechi za ligi za Simba ndio wachezaji ambao watacheza kwenye mechi dhidi ya Bravo, kwa sababu unajua kocha sasa hivi kaizidi Yanga pointi 1. Fadlu Davids hataki kufanya kosa la aina yoyote la kumfanya yeye apoteze alama kwenye huu mchezo. Maana yake ni kwamba wachezaji atakaowapanga ni wachezaji ambao wanaamini wanaweza kumhakikishia anapata pointi 3 kutoka kwa Pamba, na kama wachezaji hawa anawapanga watampa pointi 3, maana yake hawa wachezaji ni lazima wawe ni wa class A kwenye kikosi chake ambao yeye anaamini wanafaa kuanza, na kama hawa wanafaa kumpa mechi ya pointi 3, basi ndio hao pia wanamfaa kwenye mechi yake ya Bravo, ambayo mimi ninaamini Simba asilimia kubwa ya wachezaji watakaocheza kesho kwenye mechi dhidi ya Pamba watacheza dhidi ya mechi ya Bravo, na mwalimu anataka kuchukua vitu kutokea hapo kwenye mechi ya Pamba. Kwa mfano, kama itatokea kuna udhaifu wowote wachezaji wameuonyesha kwenye baadhi ya maeneo, iwe wa kiufundi au wa kimbinu, mwalimu maana yake atarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kukielekeza kile kitu kwa wachezaji wake. Kwenye mpira tuna performance mistakes, tuna learning mistakes. Learning mistakes ni makosa ambayo wachezaji watayafanya na watatakiwa wafundishwe ili waweze kuyarekebisha. Performance mistakes ni mchezaji anaweza akafanya kosa lakini kutokana tu na hapo ameshindwa kuperform kwa yeye mwenyewe binafsi, maybe hayuko on form hiyo siku au kakosa umakini. Lakini viko vitu ambavyo mchezaji akikosea vinamlazimu mwalimu arudi kwenye uwanja wa mazoezi ili afundishe, iwe cha kimbinu au kiufundi. Sasa kocha Fadlu Davids kwenye mchezo wake huu dhidi ya Pamba, kuna vitu ambavyo inawezekana mazoezini amevionyesha anavitaka. Wanaenda kwenye mechi wachezaji wanavipractice, lakini sio kwa 100%, sio kwa 90% wala 70%. Wachezaji let's say wamevipractice, wamevitekeleza kwa asilimia labda 40. Kocha hapa atajiona sijafanikiwa kile kitu nilichokielekeza mazoezini. Kwa hiyo itamhitaji arudi kwenye uwanja wa mazoezi akakirekebishe ili kisije kikageuka kuwa ni msumari wa kumchoma yeye kwenye mechi yake ya kimataifa dhidi ya Bravo. Kwa hiyo mimi naamini mchezo huu wa Simba na Pamba una nafasi kubwa kwa Fadlu Davids kufanya baadhi ya maamuzi ambayo inawezekana wengine yasiwafurahishe. Na hata katika maeneo ambayo kocha ataona wachezaji wake wameperform vizuri, ana uwezo bado akarudi kwenye uwanja wa mazoezi akaenda kuboresha hilo eneo, akawatengenezea wachezaji wake mazingira ambayo yatawafanya Wakop kwa uharaka hayo maboresho ili waweze kwenda kuimplement kwenye mechi yao dhidi ya Bravo. Kwa hiyo huu mchezo una nafasi kubwa sana kwa kocha Fadlu Davids kwenye kukifanyia kikosi chake uchambuzi na upembuzi yakinifu, kuangalia nini anahitaji kukiongeza, nini anatakiwa kukitoa kwenye kikosi. Lakini najua maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Pamba hayawezi kufanana na mchezo wao dhidi ya Bravo. Ni mechi zenye hadhi na sura tofauti, lakini wachezaji ni wale wale. Makosa ya kiufundi na kimbinu yanaweza kufanyika ni yale yale kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi anapata ya kujaribu kuona wachezaji wake baada ya kukaa muda mrefu hawajacheza ligi kuu, mechi yote ya kiushindani. Je, wanao uwezo wa kuyafanya mazuri aliyoyafundisha na wakayaacha mabaya ambayo hataki kuyaona?
Kwangu naona huu mchezo wanaokwenda kucheza Simba dhidi ya Pamba, yani Pamba dhidi ya Simba wa kesho. Simba anatakiwa kucheza huu mchezo kama hafikiri kabisa kama kuna mchezo dhidi ya Bravo, kwa sababu moja ya msingi. Falsafa ya Simba toka mara nyingi huenda ikawa sio falsafa clear kabisa, lakini ndio timu pekee Tanzania ambayo una uwezo wa kuhisi mpira wao kwa makocha tofauti tofauti katika terms ya kutembeza zaidi mpira chini kuliko kutegemea pasi za juu. Aina ya uwanja wanaokwenda kucheza, aina ya mpinzani wanaenda kucheza naye, inawezekana kabisa ikawanyima uhuru wa kupiga zile pasi za kujiachia za kutembeza chini ya kutembeza chini vizuri na kuweza kupata ushindi. Kwa mantiki hiyo, wanatakiwa kuhakikisha ya kwamba wanacheza huu mchezo kwa kutumia nguvu zote bila kusema kwamba tutegee kidogo au tuweke baadhi ya wachezaji nje ili kuweka nguvu kwa ajili ya Bravo, kwa sababu mpinzani wake aliye nyuma amemwacha alama moja pekee. Kwa mantiki hiyo, akicheza mchezo kwa kutegea kwa namna yoyote, kilichomkuta Yanga kwa Tabora kinaweza kumkuta na yeye pia kwa Pamba kesho.
Sawa sawa, saa 1:53 Choni. Pengine Pamba inaweza kupata chochote kitu katika mchezo huu.
Yeah, this is football. Ni very possible kwamba Pamba wanaweza wakapata chochote kitu kwenye mchezo. Kwa sababu gani? Kwanza, aina ya kiwanja ambacho wanakwenda kukitumia si rafiki sana kwa Simba, aina ya Fadlu namna ambavyo anatamani Simba wacheze. Kwa hiyo watalazimika kupiga mipira mirefu, aerial balls ambazo hazitaruhusu wao kuutawala mchezo au kuenjoy kucheza. Kwa hiyo kama Pamba wakitumia hiyo nafasi wanaweza waka outcome na kuweza kupata nafasi ya kushinda, lakini still wanakutana na Simba ambayo regardless kwamba wanabidi wasifikirie huo mchezo, lakini kikawaida kibinadamu lazima tu atakuwa akifikiria mchezo wa Bravos, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwa tahadhari, lakini pia mwalimu anaweza akazungumza nao namna ya kucheza. Nimemsikia hata semaji Ahmed Ally akiwa anazungumza kwamba jamani, chonde chonde wachezaji wa Pamba, kuweni makini na wachezaji wetu na mchezo wa kwenda kuiwakilisha taifa. It means yani tayari ile joto wanalo. Kwa hiyo na hiyo inaweza ikawa ni setback kwa upande wa Simba wasiweze kupush kiasi kile. Kwa hiyo kama wakitumia hiyo advantage, Pamba Jiji wanaweza wakapenya na kuweza kupata ushindi kwenye huo mchezo. So ita depend tu ni namna gani ambavyo Pamba wataenda kutafuta weak points ambazo Simba Sports Club wanaweza wakawa nao kwenye huo mchezo. Then at the end of the day wakicheza kwa ufanisi na kwa ubora na kwa aina ya kikosi ambacho wamekuwa nacho, wamekuwa hawana mwanzo mzuri, lakini walikuwa wameanza kupata wamepata matokeo kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo wanaweza wakaenda na hiyo morale na hiyo push power, wakajikuta kwamba wanafanya vizuri kwenye huo mchezo. On paper unaona zaidi Simba wakiwa na nafasi kubwa ya kushinda, lakini kwenye football Pamba Jiji kama wakiamua kuwa wengi kwenye eneo lao la ulinzi, kuwa compact, kwa sababu we expect Simba kutumia aerial balls, then wakawa wana defend, wanazuia. Baada ya kuzuia wanakuwa na kasi wanapotoka kwenye eneo la ulinzi kwenda kushambulia, kwa sababu obviously Simba wanapofanya movements wanakuja kwa idadi kubwa kukushambulia na wanabaki wachache kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo inabidi uweze kucheza counter attacking football, unapiga mipira mirefu na ukiingia kwenye box ukapata nafasi uweze kuitumia nafasi kuweza kufunga. Then kwa vitu hivyo vichache vichache wana uwezo wa kupata walau bao au mabao na kuweza kujikuta wanapata ushindi, lakini ni ngumu kweli kweli. Haiwezi kuwa rahisi mbele ya Simba Sports Club. Na kizuri cha Fadlu Davids sasa hivi ana kikosi kipana, ana kikosi ambacho amekuwa akitumia wachezaji tofauti tofauti. It means ana nafasi ya kwamba okay, kuna wachezaji kadhaa ambao naweza nikawapa match ili kuwatengenezea match fitness, lakini wasicheze kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuwa keep kwa ajili ya mchezo dhidi ya Bravos, kwa sababu ukisema mchezaji mmoja umtumie muda mrefu, this is football, huwezi kujua what can happen. Mwisho wa siku unakuta unaenda kumkosa mchezaji ambaye angeweza kuwa muhimu kwenye mchezo dhidi ya Bravos. Kwa hiyo bado watakuwa wana hiyo setback ya kucheza huo mchezo wa Pamba huku Wakiufikiria mchezo wa Bravos ambaye ndo inaweza ikawa let down na hii kutoka kwenye michuano ya kimataifa hawajatulia, still inaweza ikawa na changamoto kwa upande wao Simba Sports Club.
Ahmed Ali yuko hapa ndani ya Bao la Asubuhi Kampa Kampa Tena, atatuambia kuelekea mchezo huo. Huyu hapa.
Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshawasili kambini na tutaondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu raundi ya 11. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote wanne wameshajiunga na kambi, pamoja naye Musa Kamara. Jana baada ya kumaliza kulia tukamwambia panda gari twende kambini, maisha mengine lazima yaendelee.
Musa alilia.
Baada ya kumaliza kulia akamcheka.
Kumbe akurudi. Kumbe akurudi.
Ahmed, yani mchezaji wake unajua wewe.
Haya ndugu yangu, hii kidogo inachekesha sana.
Kumbe akurudi. Baada ya mechi kumbe hakurudi hata kusikiliza maoni ya kocha wala nini.
Alilia tu, alimaliza kulia akamwambia tuendelee.
Panda gari.
Tuondoke, mechi iendelee.